Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu katika ulimwengu wa Hatua TV. Kama bado hujawa mwanafamilia, hujachelewa, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, utakuwa unaungana na familia kubwa kabisa ya Hatua TV. Lakini pia kama tayari umeshakuwa mwanafamilia, mjini Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, unaweza ka like huko, lakini pia kutufollow nasi tutakufollow baki. Katika maisha ya kawaida, kila mtu, kila mmoja anaweza kawa na misingi yake ya maisha, namna ambavyo ameamua kuishi, lakini pia watu wengine wakatafsiri tofauti na vile ambavyo wewe umekuwa umeishi. Yawezekana hupendi kuitwa baadhi ya majina, lakini ukawa na tabia zinazoendana na hayo majina. Yawezekana hupendwi kubatizwa baadhi ya vyeo, lakini tabia zako zinadhihirisha kabisa hivyo vyeo. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao hawapendi kuitwa mbea ama waongo, lakini watu ambao wana uwezo wa kubuni maneno kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Lakini wengine pia wanaweza wakapeleka yale yasiyo na ulazima kupeleka eneo fulani, hata kama aidha wameambiwa wayapeleke ama hawajaambiwa. Hao ni wambea vile vile. Lakini kuna watu ambao wamejivika uwezo wa kuwasifia watu wengine pasipokuwa na mipaka, si kuwa na mipaka peke yake, lakini pia pasipokuwa na hofu wala wasiwasi wowote ule. Haijalishi anachokitenda ni sahihi ama si sahihi. Ni watu ambao wamekuwa wakisifia muda mrefu sana. Neno chawa, majina chawa limekuwa katika midomo ya watu wengi sana. Basically wale ambao wanaamini kwamba baadhi ya watu huwa wanazungumza vitu ambavyo aidha vinatiwa chumvi kupitiliza, lakini kumsifia mtu pia kupita kawaida. Baba Levo muda mrefu sana ameamua kujibatiza na kujiita wazi kabisa kwamba yeye ni chawa na anasimamia hilo. Hilo halina mpinzani wala hata yeye hawazi kulipinga. Lakini kuna baadhi ya watu wengine hawataki kabisa kuitwa hayo majina. Mmojawapo ni H Baba na mwingine ni Mwijaku. Sakata la Mwijaku na MC Gara B wengi tulihisi linatengeneza amsha amsha hivi. Na wengi tulihisi labda ni kwa sababu ya attention ya Mr. Right ambayo imeenda kufunguliwa na kuzinduliwa hivi karibuni. Sasa wakati wa kutambulishwa Mwijaku kama mmoja ya watu ambao watakuwepo katika shindano hilo, kuna mtafaruku kidogo ambao ulijitokeza. Waandishi wa habari walikuwa eneo hilo, na kitu kilichosababishwa ni yeye Mwijaku, ama kilichosababisha Mwijaku wa mind na kuchenjiana na MC Gara B ambaye inaweza tukasema ni mhusika mkuu katika tukio hilo, ilikuwa ni namna ambavyo amemtambulisha kwa wadau. Nadhani wengi mmeona video inayosambaa katika mitandao ya kijamii, Mwijaku akilalama kabisa kwamba yeye si chawa na hajawahi kuwa chawa, inatakiwa mtambulishe vizuri na mambo kadha wa kadha. Ni kitu ambacho of course kilimtia hasira sana Mwijaku. Nadhani yawezekana ulipitwa na hicho kipande cha video, au kama ulikipata, hebu ngoja nikukumbushe kidogo ili uelewe ni kwa nini ilifikia hatua Mwijaku alimind MC Gara B. Then nitakuja kukupa story sasa imekuwaje kwa Harmonize mpaka Mwijaku hataki tena kuitwa chawa. Hebu sikiliza kwanza hapa.
Gani?
Kaa pale basi.
Fata sio huwezi kuna wewe ni nani unaniambia mimi nikae? Wewe ni nani?
Kaa pale.
Ah, wewe ni nani unaniambia mimi nikae?
Jamani, lakini mnafahamu.
Mimi nakuheshimu, umesikia? Mimi nakuheshimu, fuata utaratibu.
Sikiliza.
Hapa kuna mabosi, huyu kawekeza pesa yake nyingi. Umeshapata? ST Bongo imewekeza hela nyingi. Unapomtambulisha mtu mtambulishe kwa heshima. Mimi nakuzidi kila kitu wewe. Nakuzidi maisha, nina mke mzuri, nina kila kitu.
Are you sure? Are you sure?
Wewe una kitu gani? Wewe una kitu gani? Unaongeaje? Wewe una kitu gani? Wewe una kitu gani cha kuzidi mimi? Nyama hizi. Tuheshimiane Gara B. Niheshimu wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Niheshimu.
Mwenye kaka pale basi.
Wewe tulia.
Kaka pale.
Wewe pale tulia. Amegu wewe unajaji mimi anasema mimi ni chawa, usinisababishe mimi msomi. Niheshimu na kuheshimu Gara B. Sijawahi kuvunja heshima hata siku moja. Niheshimu, mimi ni mkubwa wako. Unipate kwa chochote.
Oya, sikiliza. Naye tutakuwa naye. Na kiukweli Mwijaku tumempa maisha.
Kuvunja heshima kuja kiujinga ujinga.
Tumempa maisha.
Wewe hujanipa maisha. Tuheshimiane Gara B.
Mtoto mdogo sana Mwijaku. Anyway, tutakuwa naye na Mnavyomuona hapo Mwijaku,
80 jamani, 80. Anavunjia heshima mimi.
Kaa hapo bwana.
Na degree mbili ya mtoto mdogo anavunjia heshima. Kisha kaenda Dubai mara moja tu apiga kelele.
Okay, sikiliza.
Dubai mara moja anaenda mchango ya harusi.
Sasa
Yes, huyo ni Mwijaku. Hasira yake kubwa ni kwa nini ameitwa chawa.
Piga kelele sio bodyguard.
Yaani kilichomfanya yeye akasirike zaidi ni kwa nini ameitwa chawa. Yaani haiwezekani, ana degree mbili, amemzidi MC Gara B kila kitu. Na vitu ambavyo anasema amemzidi ni kwamba anasema yeye ana maisha mazuri, ana mke mzuri, ana pesa na ana degree mbili. MC Gara B ana nini? Swali alilouliza MC Gara B ni swali moja tu. Je, una uhakika kama hivyo vitu vyote unavyosema umenizidi, umenizidi? Ni swali la kawaida ambalo kiuhalisia linahitaji majibu. Lakini kwa nini MC Gara B amekuwa na nguvu ya kumuita na kumtambulisha Mwijaku kama chawa? Ni kutokana na ukweli kwamba amekuwa akizungumza muda mrefu kuhusiana na watu. Kazungumza kuhusu Diamond Platnumz, kazungumza kuhusu Alikiba, kazungumza kuhusu Harmonize. Na saizi yuko busy na Harmonize amrudishe katika timu yake kama ilivyokuwa awali. Jambo ambalo kidogo linakuja kuonekana kama lina ugumu fulani hivi baada ya maneno kuzungumza ambayo kiuhalisia aliyaweka wazi nyuma kwamba hawezi akarudi kwa Harmonize, amemfanyia nini na nini. Lakini baada ya kuachana na Kajala akasema sasa narudi kwa Harmonize kwa sababu aliyekuwa na nibania mpunga ni Kajala. Swali moja ambalo aliulizwa na waandishi wa habari wengi ambao wamefanya nao interview tofauti tofauti kuhusiana na kurudi kwa Harmonize ni kwamba je, uko tayari kuendelea kuwa chawa wa Harmonize? Anasema yeye Harmonize amrudishe ama asimrudishe, yeye bado ataendelea kuwa msemaji wa Konde Gang kwa sababu slogan ama kauli mbiu ya Konde Gang ni kwamba Konde Gang for everybody. Yani hiyo ni Konde Gang, Konde Music Worldwide kwa kila mtu. Ni kambi ya muziki ambayo inatakiwa kupendwa, kushabikiwa na kushangiliwa na kila mtu, na ndiyo maana yeye aliitambulisha kama Konde Gang for everybody. Moja kati ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba sawa, Mwijaku anasema yeye si chawa, lakini kwa nini anaendelea kung'ang'ania kwenda kukaa kwa Harmonize ili aendelee kupiga pesa? Kwenye birthday ya Harmonize alimpost na kusema anakuja kuchukua kibunda, lakini pia aliweka wazi kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wanamlipa vizuri kwenye kuisemea Konde Gang ni Harmonize, huku akisema saizi hatodai yale malupulupu wala allowances za namna yoyote ile, atapiga kazi kwa moyo na kujituma zaidi. Ni kitu ambacho kiuhalisia kila mmoja, kila mtu kinamfikirisha kwamba hataki kuitwa chawa, lakini mambo anayoyafanya ni ya uchawa vile vile. Na bahati njema ama nzuri ni kwamba Harmonize si mtu ambaye huwa anawadhalilisha. Harmonize si mtu ambaye huwa anaenda public na kuzungumza madhaifu yao, isipokuwa wanamsema vile wawezavyo, kwamba anatulia tu, mara chache chache anaweza kaka anapitia kwenye baadhi ya mistari ya ngoma na maisha yanaendelea, lakini haijawahi kutokea kwa Harmonize kukaa kuwazungumzia. Yeye anachoamini anasema wao wanapata riziki kupitia jina lake, hivyo hawezi akawazuia kumtaja, kumzungumzia ama kumsema vyovyote vile ambavyo wao wanahisi inaweza ikawa ni sahihi. Busara iliyoje kwa kijana wa watu ambaye kiuhalisia hayuko tayari kuona rafiki yake, kaka yake, mtu wake wa karibu akiendelea kudhalilika. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hili na haya yanayoendelea katika mitandao ya kijamii? Mimi ni kukufikishia maoni yako ni muhimu zaidi. Hatua TV with you everywhere.